Karibu tena mwana Azam FC kama kawaida kwenye kipindi chetu cha Azam FC TV tuliokuwa nayo leo hii. Azam FC yapokea kwa hisia mchanganyiko mabadiliko ya ratiba ya ligi, lakini itaishi nayo hivyo hivyo.
Not change our program because 22, 25, it's little same.
Kutana na Jibril Sila, fundi kutoka Gambia anayeng'aa Chamazi.
Oh, if I was not a player, I think I would be accounting.
Na kama nisingekuwa mchezaji, ningekuwa mhasibu.
I was studying as accounting. Studying as accounting.
Nimesomea mahesabu, kwa hiyo nisingekuwa mchezaji, ningefanya kazi benki.
If I wasn't a player, I would love to work in the bank. So.
Ligi kuu ya vijana chini ya miaka 20 kuanza hivi karibuni. Je, Azam FC iko tayari kwa kiasi gani?
Tumejiandaa na tumefurahishwa na utaratibu huu wa mara hii kwa sababu ni utaratibu mzuri, utaratibu unaoonyesha kwa uwazi, kwa ukubwa wa timu kwenye maandalizi.
Kuyapata hayo na mengine mengi, twende sambamba. Tunaanza kipindi chetu kwa kuangalia ligi kuu soka Tanzania bara. Bodi ya ligi TPLB imefanya mabadiliko kwenye ratiba ya ligi na kuzigusa hadi mechi za Azam Football Club. Mabadiliko hayo ni kama ifuatavyo. Mechi dhidi ya Young Africans ambayo ilikuwa ifanyike Oktoba 25 sasa imevutwa nyuma kidogo na itafanyika Oktoba 22. Mchezo dhidi ya Namungo Football Club ambao ulikuwa ufanyike Oktoba 29 nao utafanyika Oktoba 27. Mchezo dhidi ya Mashujaa ambao ulikuwa ufanyike Novemba 4 sasa utafanyika Novemba mosi. Na mchezo dhidi ya Ihefu ambao ulikuwa ufanyike Novemba 6 sasa umepangwa rasmi kufanyika Novemba 4. Je, benchi la ufundi ndani ya Azam Football Club limepokea vipi mabadiliko haya? Huyu hapa ni kocha mkuu Yusuf Dabo.
Not change our program because 22, 25, it's little same. Okay, little same. But we have a lot of game in short times. It will be difficult physically, but we are a competitor. We are competitor. It's a good opportunity to continue to show our mentality, continue to grow up our teams individually and collectively. We know sometime in our head, it will be difficult because we need to stay focused all time, every time to don't lack some details, because it's the period very, very important. And I have some players injury, and they don't have all group, but it's a good opportunity for the players who has ability to play. And I think we will have a good opportunity to grow up our position in the league.
Aidha, kocha Dabo hakusita kugusia juu ya kikosi chake kuelekea mchezo ujao dhidi ya Yanga.
Like I told my players since we start, we don't play especially about one opponent or two opponents. Okay, we must play all time, every time to defend our value. Anything the opponent front us, we need to play to defend our value. Not we play against opponent. Sure, we have opponent front us, but we play anything the opponent, we must play to defend our value. And our value, it's determination, solidarity, and courage. Anything the opponent front us. You know, because the result in the football, anybody have the control. Anybody. Okay? You can work well in the week. You go in match and you don't play well.
Sometimes you feel your players not work well in the week, and when we go in the game, they play well. It's the football. You have a lot of parameter, not possible to control all parameter. Okay, so the result, anybody can control the result, but the thing we can control, it's our behavior, and our behavior depend of us, not the opponent or. And when we have value to defend, you know to control. You need to control your behavior. Okay, sure, you play all games to win, all games, but not need to stay focused in the result. We need to focus in our behavior, our mentality. And I think the players start to understand that. So we play every game with our mentality. We win, we draw, and the game against Yanga, it's the sixth game in the league. And now we have a chance, opportunity, if I say that, to know the opponent, because we play them before in Tanga, and it was a very good situation to understand the team. To sure, between Tanga and now, they grow up, but us, we grow up.
Tunaendelea na kipindi chetu na sasa tunakuletea mahojiano maalum na nyota wetu wa siku Gibril Sillah kutoka Gambia, ambaye amesajiliwa na Azam Football Club kutoka Raja Casablanca ya Morocco. Umesikia vizuri. Raja Casablanca ya Morocco.
It's me, Gibril Sillah. I'm a Gambian.
Ni mimi Gibril Sillah, raia wa Gambia, nachezea Azam FC.
I play for Azam FC.
Mimi ni winga lakini naweza kucheza namba 10 pia.
I'm a winger,
Navaa jezi namba 19, lakini ninayoipenda zaidi ni namba 7.
but I can play number 10 too. I wear number 19, but my favorite number is 7. I had the name of Azam FC before, because this is not the first time Azam want me.
Hapo kabla nilishasikia jina la Azam FC kwa sababu hii haikuwa mara ya kwanza kwa Azam kunitaka.
Azam want me since 2022.
Azam walinitaka tangu mwaka 2022, lakini haikuwezekana kwa sababu walinikatalia.
They wanted me to come after the deal was failed because of Raja did not want
Kwa kweli najisikia vizuri.
me. Yeah, definitely I feel good.
Sikutarajia kuona vitu ninavyoviona Azam FC kabla sijaja.
So I was not expecting the things I see in Azam before I come.
Nilipokuja nikastaajabu sana. Kwa kweli nilichokiona kilinifurahisha.
But when I come, I say, wow.
Uwanja, gym, vyakula, nilishangaa sana.
Definitely what I see, I was so impressed when I see the pitch they got, the gym.
Ni kitu kizuri sana kwangu. Najisikia vizuri, najisikia kukaribishwa.
So the food, the way, it's a very good thing for me. I feel very good. I feel welcome. The league is not easy. It's difficult.
Kwa upande wa ligi sio rahisi, ni ngumu sana.
It's difficult because
Ni ngumu kwa sababu timu zinavyocheza na Azam zinapambana ili zishinde, lakini zikicheza na Simba au Yanga unaona kabisa sio kama vile wanavyocheza na Azam.
the teams, when they play against Azam, what I see is like they come want to fight, want to win. But when they play against Simba and Yanga, you see it's not the same.
Wanaweka juhudi kubwa ili kuweza kushinda. Lakini pia hilo ni jambo zuri kwa sababu mimi ni mchezaji, natarajia kila kitu.
But when they play against Azam, I see they put everything they got, they want to win. So, but that make it good too, because I'm a footballer, I expect anything. So my first assist was like I get the ball and then dribble the left back and cross it, just went to goal.
Assist yangu ya kwanza ilikuwa hivi, nilipata mpira, nikampiga chenga beki wa kushoto, nikapiga krosi ikazaa bao.
But I want to do more.
Nataka kufanya vizuri zaidi, kufunga mabao mengi ili kuisaidia timu kushinda, angalau tushinde taji.
I want to score goals, score a lot of goals, to help the team win. So at least win a trophy. Yeah, it's a good group. The players are good, so just keep working down.
Timu yetu kundi zuri la wachezaji, tunaenda vizuri, tuko pamoja muda wote.
The group is good. We all together every time. When the time of work come, we work together and so serious.
Tukiwa kambini tunatembea pamoja, tunaishi vizuri, ni jambo zuri sana.
So living with the lively here is good for me.
Nina furaha kuwa na wachezaji kama hawa.
And I'm happy to be with the players all.
Yeah, my future is to win the Premier League with Azam, and that's why I come to challenge myself to see what can happen, because it's a big challenge, but we're going to fight until the end and see something.
Mtazamo wangu ni kushinda ubingwa wa ligi nikiwa na Azam. Ndio maana nimekuja kujipa changamoto, tuone nini kitatokea. Ni changamoto kubwa, lakini tutapambana hadi mwisho na kuona kitu fulani.
Want to win something, score a lot of goals to help the team.
Nataka kushinda kitu, kufunga mabao kibao, kuisaidia timu angalau kufika malengo ya mwisho wa msimu.
At least want to win something, score a lot of goals to help the team. At least achieve a trophy this season.
Huwa nafanya mazoezi binafsi, baada ya mazoezi narudi kupumzika.
Sometimes evening I go to the gym, sometimes morning I do 2 times.
Wakati mwingine jioni naenda gym, wakati mwingine asubuhi nafanya mara mbili. Najituma sana, acha tuone.
I'm working hard, so let's see. The tough game was against Dodoma because it was tough, no space, the game was space, no space, the game was tough.
Mechi ngumu ilikuwa dhidi ya Dodoma kwa sababu ilikuwa ni ngumu hasa. Hakuna mashimo, mechi ilikuwa ngumu kiujumla, na upande wa kiwanja hakikuwa kizuri na kuufanya mchezo uwe mgumu zaidi.
And the pitch also is not that good, so that make it more tough.